Hujambo na karibu katika matangazo ya Dira ya Mchana kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari za michezo. Mimi ni Ana Mwasioke. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameagiza kukamatwa kwa meneja wa kampuni ya Sinoma inayojishughulisha na ujenzi wa ndani wa kiwanda cha saruji cha Dangote huko mkoani Mtwara, Xiao Jiang, kwa kosa la kuwauzia wafanyakazi kutoka nje ya kiwanda hicho kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa kisingizio cha ugonjwa wa COVID-19. Byakanwa amesema wafanyakazi zaidi ya 70 walifungiwa ndani na kuzuiliwa kwenda kuona familia zao, na yule atakayekaidi agizo hilo alitishiwa kufukuzwa kazi, jambo ambalo ni uvunjifu wa haki za binadamu. Martina Ngulumbi anakupitisha katika simulizi ifuatayo.
Ni shangwe ya wafanyakazi wa kampuni ya Sinoma iliyopo ndani ya kiwanda cha saruji cha Dangote ambao wamekuwa kizuizini kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa amri ya meneja wao, na hapa wanaeleza hali ilivyokuwa.
Tuliletewa taarifa kama kawaida kwamba jamani, sasa hivi kutokana na homa ya corona sasa hivi imezidi kushamiri, kwa hiyo kampuni imeamua wafanyakazi wake wote walale ndani.
Ukaaji humo ndani kwa kifupi, mazingira yake kwa kifupi hayaridhishi, isipokuwa tu tulikuwa tunakaa tu kwa ulazima tu ambao kampuni iliamua kwamba lazima tukae humo ndani. Hiyo na kulinda kibarua chetu. Kwa hili lililokuja kutokea leo la mkuu wa mkoa tumelishukuru sana.
Hapa tulivyoanza kuishi, wengine wana mwezi mmoja na wiki moja, wengine ndo wana mwezi sasa hivi, wale waliochelewa kwa kuingia kukaa ndani katika kambi. Ni adha nyingi kwa sababu unajua bwana, kila mtu ana kitu chake anakipenda. Kuna mahitaji muhimu unatakiwa uyapate, uyapati kwa muda huo, kama sabuni, mafuta, kiwembe. Umeambiwa ukiumwa pharmacy iko hapa, lakini hatuioni. Watu wanakula chakula kibovu, mtu ushibi, mboga hamna nyama, unalishwa maharage na mchuzi wa nyanya unaotiwa maji tu, nyama wanakula viongozi.
Mboga kuna nyama,
Hali hiyo ikamfanya mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kufika katika eneo hili.
Sasa nimekutana na nyie, nimejiridhisha, ndiyo yapata kwenye message mmeyasema hapa, tumeelewana eh? Lakini nataka kuwadhihirishia kwamba serikali yetu ya awamu ya tano inawajali watu wote wa kada zote wa aina zote. Nyie wenyewe mmekuwa mashuhuda. Kama isingekuwa message ya mmoja wenu kunitumia mimi, nisingechukua hatua za kuja hapa kuwaona.
Ikisha mkuu huyo wa mkoa akatoa agizo.
Are you the one who signed this letter?
Yes.
Okay. Do you know the contents of this letter?
Yes.
Can you tell us the source of information as regards to this letter?
The source
So you will get everything explained to the RPC. Okay? RPC huyu ni mali yako huyu, tuondoke naye. Alafu utakuja kujua hii habari anazipata wapi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara ameutaka uongozi wa kampuni hiyo kutowafukuza wafanyakazi kwa maamuzi walioyafanya ya kumfikishia malalamiko yao, na iwapo watafukuzwa kazi, serikali itachukua hatua zaidi. Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Asante Martina Ngulumbi kutoka huko mkoani Mtwara na ripoti hiyo. Na sasa tuhamie huko nyanda za juu kusini mkoani Mbeya, ambapo jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya imekutana na wakuu wa shule takriban 14 za jumuiya hiyo ili kujadili changamoto za uendeshaji wa shule hizo kufuatia kushindwa kujiendesha kwa kukosa fedha. Viongozi wa jumuiya hiyo pamoja na wakuu wa shule hizo wamemwomba Rais Dr. John Magufuli kuwanusuru na hali iliyopo kufuatia malipo yote ya shule hizo kufanyika kupitia makao makuu. Tujiunge na Adolf Mbata kwa maelezo zaidi.
Ni siku chache tu tangu kuanza kwa masomo ya kidato cha sita wanaojiandaa kwa mitihani, shule hizo zikiwa katika hali ya sintofahamu kufuatia wafanyakazi kutolipwa mishahara miezi miwili iliyopita. Katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya Ali Shabani Ali pamoja na mwenyekiti wa wakuu wa shule za wazazi mkoa wa Mbeya Mwalimu Emily Muhondwa wanazungumzia hali halisi ya shule hizo na kumwomba Rais Magufuli awasaidie.
Changamoto zilizokuwa komavu ndani ya shule zetu za wazazi zifike kwa mwenye shule. Mwenye shule ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na katibu wake Bashiru Ali Kakurwa. Wajue tunaona sasa inawezekana kuna bonde, kuna mto baina ya umoja wa wazazi mkoa wa Mbeya na taifa. Sisi tunalia, tunaziona changamoto, lakini hapa tumeona kuna tatizo. Kwa hiyo tunamuomba sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo baba yetu, ndiyo mwenye shule hizi na katibu wake, Wasikie kwamba Mbeya tuna haja ya kuonana nao moja kwa moja bila uongozi wa taifa wa umoja wa wazazi katikati, kwa sababu kama ni kujua matatizo haya wameyajua. Sisi tusije tukawa wahanga au tukaubeba msalaba.
Kwa hiyo ada zinalipwa kwa awamu nne. Wanalipa Januari, wanalipa April, wanalipa Julai na wanamalizia mwezi Septemba. Wakati shule zinafungwa mwezi Machi, wanafunzi walikuwa wamelipa ada kwa ajili ya miezi mitatu, Januari, Februari, Machi. Kwa hiyo ada ambayo ilitakiwa kulipwa nyingine ilitakiwa ilipwe mwezi wa 4, ambayo nayo ingekwenda Aprili, Mei na Juni. Sasa kutokana na kufunga kwa hiyo shule mwezi Machi, ina maana tumeshindwa kupata mapato ya kuendesha shule kwa mwezi Aprili, Mei na Juni, na hatimaye kuweza kukosa fedha za kuendeshea shule ikiwemo mishahara ya wafanyakazi.
Awali akitoa taarifa ya hali za shule hizo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya James Mwampondele pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Mbeya Vijijini William Simwari wanasema hali hiyo inatokana na changamoto pia za mlipuko wa ugonjwa wa korona.
Na kama kikao kwa pamoja tumependekeza changamoto hizi zifike makao makuu ya Jumuiya ya Wazazi Taifa, zifike makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, ili kuweza kuliona janga hili jinsi lilivyoathiri kwenye shule zetu za wazazi, ukizingatia shule zetu za wazazi muhimili wa mapato yake ni ada za wanafunzi. Kwa hiyo watumishi pamoja na shule kwa ujumla zimeathirika na janga hili la korona.
Tunaendelea kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli azinusuru shule hizi, shule za jumuiya ya wazazi, shule ambazo zimekuwa zikitoa matokeo chanya, matokeo ambayo yanaandaa watu kuwa vijana ambao wameelimika ipasavyo.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Asante Adolf Mbata kutoka huko mkoani Mbeya. Tuelekee Mwanza ambapo jeshi la polisi mkoani humo linachunguza chanzo cha kifo cha mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Morning Star ambaye mwili wake umepatikana ukiwa ndani ya tenki la kuhifadhia maji ambalo hutumika nyumbani kwao. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Muliro Jumanne amesema mwili wa marehemu Fatma Makalanga umepatikana kwenye tenki hilo zikiwa zimepita siku 11 tangu mwanafunzi huyo aripotiwe kutoweka nyumbani kwao katika eneo la Kishiri jijini Mwanza. Moses Matthew anasimulia zaidi taarifa hii.
Marehemu Fatuma Makalanga aliripotiwa kutoweka nyumbani kwao eneo la Kishiri jijini Mwanza Mei 23 mwaka huu baada ya kutokea mtafaruku baina yake na baba yake kabla ya mwili wake kupatikana nyumbani kwao ukiwa ndani ya tenki la kuhifadhia maji.
Walianza kusikia harufu mbaya kutoka kwenye simu tenki la maji lenye uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita 3500. Kwa hiyo waliamuru lisafishwe. Walipomwaga maji na kuanza kulisafisha, walibaini binti huyu akiwa ameshafariki ndani ya lile tenki la maji.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo unafanywa ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo.
Kwa hiyo uchunguzi juu ya kifo cha binti huyu ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Makalanga mwenye umri wa miaka 15, Mjita, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Morning Star, unafanyika kwa kina ili tuweze kujua chanzo halisi cha kifo chake ni nini na mazingira ya kifo chake yalikuwaje.
Kamanda Muliro pia amekutana na maofisa wakaguzi na askari polisi mkoani Mwanza na kuwataka kutojihusisha na ushabiki wa kisiasa.
Na watahadharisha maofisa na askari kutojiingiza kwenye ushabiki wa vyama. Ninaagiza askari wote wapate nakala na wazisome, wazielewe sheria zote zenye mahusiano na masuala ya uchaguzi mkuu.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wamelipia jeshi la polisi vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta 14.
Jeshi la polisi limenifurahisha kitu kimoja, linafanya kazi kwa weledi mkubwa, na ndio maana tumejitoa kusaidia na tuko pamoja katika kazi ya kujenga taifa.
Naomba wavitunze sana hivi vifaa Yaani visipotee, visije vikapotea tena wakaanza tena kutafuta vingine.
Vifaa vilivyotolewa vitakuwa chachu ya kuboresha mfumo wa kanzidata ya rasilimali watu katika jeshi la polisi mkoani Mwanza.
Vifaa ambavyo tulivyo navyo bado na vingine ambavyo tunaendelea kuvihitaji ili mfumo huu uweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Na niwahakikishie ni chachu muhimu sana katika maboresho ya jeshi la polisi katika kutenda kazi zake kisasa, lakini kiweledi zaidi.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Kutoka kanda ya Ziwa huko mkoani Mwanza tuelekee kaskazini mwa Tanzania, Arusha, ambapo kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea nchini Yara imewataka mawakala wa pembejeo pamoja na wakulima kanda ya kaskazini kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali wakati changamoto ya vifungashio ikipatiwa ufumbuzi. Meneja biashara kanda ya kaskazini Filipo Mwakipesile akizungumza huko Arusha amesema lengo ni kuwahimiza waendelee kuzalisha mazao makubwa wakijikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Sechelela Kongola ameenda ripoti kamili.
Mawakala wa pembejeo kutoka mikoa ya kanda kaskazini wakipatiwa vifaa tiba.
Kuhakikisha wakulima wote na wadau wengine wa kilimo wakiwemo wasambazaji wa mbolea na pembejeo nyingine za kilimo wako salama na wanaendelea kuchukua tahadhari ikiwemo kunawa mikono na kuzingatia kanuni zingine zilizowekwa.
Serikali mkoani Arusha imewataka wakulima kuendelea kuzalisha.
Nguvu kazi ya Tanzania takriban 80% na kuendelea iko kwenye kilimo, na kama tunavyojua kiupekee, na Mwenyezi Mungu alitujalia siku upekee kwamba Tanzania ndio moja ya nchi za kipekee za ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo imejikita vyema kwenye kilimo.
Nawa mikono na maji tiririka na sabuni au kwa kutumia vitakasa mikono, lakini na afua zingine kama kutokupeana mikono.
Mawakala wa pembejeo za kilimo wamesema wanakabiliwa na changamoto ya vifungashio ambavyo hawawezi kumudu bei zake.
Tumeona juhudi ambazo zinaendelea kutendeka, kwa sababu kwa sasa tunaona kwamba kuna packing ndogo ndogo ambazo ni za kilo 25, lakini bado pia ni changamoto kwa sababu wadau wetu wengi na wakulima wetu wengi wa pembejeo za kilimo ni wakulima ambao wengi wao ni wa bustani ndogo ndogo.
Lakini kulingana na Yara sasa hivi tunapata mbolea ambazo zina uhakika na tunazitumia, tunaona matunda yake.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Arusha sasa tuhamie Ruvuma ambapo ofisi ya bonde la Ziwa Nyasa imeweka mipaka katika chanzo chake cha maji cha Lupembe wilayani Mbinga huko mkoani Ruvuma ili kuimarisha ulinzi na kuongeza wingi wa maji. Afisa maji wa bodi ya bonde hilo Alice Englebert amesema wanatarajia baada ya miaka 5 wilaya hiyo itakuwa na ongezeko la maji mara 5 ya maji yanayopatikana sasa, ambayo mita ni shilingi 3,000, ni mita 3,000 kwa siku. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Noela Njawa kutoka huko Mbinga, Ruvuma.
Bodi ya maji bonde la Ziwa Nyasa tunategemea kipindi cha kiangazi ikipita miaka 5 haya maji yaongezeke mpaka kufikia mita za ujazo 15,000 kwa siku, na hii itakuwa imefikia mahitaji ya mji wa Mbinga, ambayo kwa sasa watu wanaofikiwa na mtandao wa mji wa Mbinga sasa hivi unasambaza maji mita za ujazo 3,000 kwa siku.
Watendaji wa bonde la Ziwa Nyasa wamesema uwekaji mipaka ya chanzo cha maji inawapa nguvu ya kisheria.
Hii mipaka haitaishia hapa tu kuweka mipaka na kuiacha, maana hatutegemei watu wafanye shughuli zingine tofauti na uhifadhi, ambayo sasa inatupa mamlaka kisheria kumshtaki mtu yeyote atakayefanya uvamizi.
Eneo lenyewe ni hekta 197. Kwa hiyo eneo ambalo tumeliplani kupanda miti ni hekta 44. Kwa hiyo hii miti ni miti kama 20,000 ambayo itapandwa katika lile eneo ambalo halina miti.
Mkuu wa wilaya ya Mbinga ameweka mpaka katika chanzo cha maji cha Lupembe na kutoa maagizo kwa watendaji.
Wa vitongoji wahakikishe vyanzo vyote vilivyo kwenye vitongoji vyao wanavisimamia na wanavifuatilia na kutoa taarifa kama kuna uharibifu wa aina yoyote ile. Niwaombe sana wananchi pia kwenye vyanzo vyote ikiwemo chanzo hiki ambacho tunazindua hii shughuli, lazima waendelee kufuata maelekezo ya wataalamu yanayotolewa.
Mwakilishi wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji awa shuhuda.
Kama wizara ilibidi tuje kwa ajili ya kuhakikisha kana kwamba hii kazi inafanyika na kweli kuhakikisha kwamba kweli vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa.
Uwekaji mipaka katika vyanzo vya maji ni ulinzi na pia inasaidia kuzuia migogoro kati ya mamlaka za maji na jamii. Noela Njawa, TBC, Mbinga.
Naam, asante Noela Njawa kutoka Mbinga huko Ruvuma, na ripoti hiyo inahitimisha habari za kitaifa katika Dira ya Mchana. Na sasa basi tukakupitishe katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetoa utaratibu wa namna ya kumaliza ligi kuu soka ya Zanzibar msimu wa 2019-2020, ambapo michezo iliyosalia italazimika kuchezwa katika kituo kimoja na viwanja vitakavyotumika ni viwanja vitatu pekee. Taarifa kamili na Sports Lady wetu Rukia Mputila.
Ligi Kuu Soka Zanzibar ililazimika kusimama kufuatia mlipuko wa maradhi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar, Omar Hassan maarufu King, amesema mechi zote zitachezwa kwenye viwanja vya Amani, Mao A na Mao B kutokana na kupunguza gharama za uendeshaji wa ligi hiyo.
Kwa hivyo uongozi wa ZFF, bodi ya ligi watafanya taratibu zao kuviarifu vilabu ili wafanye mazoezi kwa kuzingatia tarehe ya kuanza ligi itatajwa na ZFF. Ligi itaanza tarehe ngapi, itachezwa saa ngapi, itachezwa vipi? Hayo ni mambo ambayo yatatajwa na chama cha mpira na kupitia bodi yake ya ligi ndio watatoa hizo tarehe. Lakini kuanzia leo kufanya mazoezi ni ruksa kwa hizo timu 16. Wakitaka kucheza mechi wacheze wao wenyewe kwa wenyewe za mazoezi.
Ligi Kuu ya Zanzibar ina jumla ya timu 16 zikiwemo 11 kutoka kisiwani Unguja na 5 kutoka kisiwa cha Pemba. Nikiripoti michezo kutoka Zanzibar, mimi ni kiungo mkabaji Rukia Mputila, TBC Jaramba.
Asante kiungo mkabaji Rukia Mputila kutoka visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Kocha wa timu ya Azam FC Aristica Cioaba amelikumbusha shirikisho la soka hapa nchini na bodi ya ligi kuhusu mpango mpya wa wachezaji wanaoruhusiwa kufanyiwa mabadiliko kwa mchezo mmoja. Akizungumza baada ya mazoezi ya timu hiyo, kocha huyo Mromania anasema tayari FIFA wameruhusu idadi hiyo ya wachezaji na kufanyiwa mabadiliko, lakini hadi leo TFF na bodi ya ligi wako kimya kwa swala hilo.
I like talk again from the federation, from understand our situation from the coach.
Napenda kuomba tena shirikisho kuangalia na kuelewa hali yetu kwa sasa.
It's not enough only 2 weeks from preparation the team and go from the official game.
Wiki mbili hazitoshi kabisa kuandaa timu ambayo haijafanya mazoezi kwa zaidi ya miezi miwili, na wachezaji wengi walikuwa majeruhi.
After 2 months stop. And some player maybe after his injury, and every club have the player, every club like respect the player.
Kila klabu ina mtazamo wake. Mimi nazungumzia jambo lililosemwa na FIFA kuwa kuna mabadiliko ya wachezaji wa tano kwa kila mechi.
Again, I will talk for everybody. Need give opportunity from change 5 player.
Tayari baadhi ya vyama vya soka vimeshalitolea tamko swala hilo na kuruhusu idadi ya wachezaji kufanyiwa mabadiliko kwa mchezo mmoja. Katika hatua nyingine, leo Azam FC watacheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la kwanza ya Transit Camp kwenye uwanja wao wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na tugeukie ripoti nyingine sasa isemayo kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar ya Manungu mkoani Morogoro, Zuberi Katwila, amesema kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya kuendelea na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyosimama kwa muda kutokana na ugonjwa wa korona. Tujiunge na mwanajaramba wetu Remi Yasinti kwa ripoti zaidi kutoka huko Morogoro.
Ikiwa ni siku ya pili tangu kikosi cha wakata miwa Mtibwa Sugar kuingia kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiweka tayari kuendelea na michuano yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila anasema licha ya timu yake kuwa nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu, bado ana matumaini ya kufanya vizuri zaidi.
Yeah, tuko salama baada ya kusimama kwa ligi kutokana na janga la corona, lakini yote na yote Mwenyezi Mungu amejalia. Wahusika wakuu ambao kuwa ni watu wa afya na pamoja na shirikisho wamekaa chini, wamejadili na kuona ligi inaweza ikachezwa, basi tunashukuru Mungu.
Mwalimu Katwila anazungumziaje kurejea kwa kikosi chake kambini?
Tumewaangalia level waliofikia na jinsi gani ya mazoezi ambayo kwa tunatakiwa tuwape kwa jinsi tulivyowaona jana. Kwa hiyo ndo tunaendelea, performance sio mbaya, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa muda mchache tu nafikiri wanaweza wakawa tayari kwa ajili ya michezo ambayo kwa ilobaki.
Wachezaji wa kikosi hicho akiwemo Dickson Job na Dickson Daudi wanazungumzia namna walivyojipanga kukabiliana na michezo yao iliyobakia.
Ni furaha kubwa kwa sababu ndio kitu tunachokipenda, pia ni kazi yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu tumejisikia vizuri na mpaka sasa pia tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kuelekea katika michezo iliyobakia.
Ni kujua kwamba sisi tupo sehemu gani.
Kwa hiyo inabidi tufuate maagizo ya mwalimu na sisi tuyatekeleze ili tuweze kujikwamua tulipo.
Kikosi hicho kinatarajiwa kushuka dimbani Juni 20 mwaka huu kukipiga na wagosi wa Kaya Coast Union ya jiji la Tanga. Kutoka Manungu, Remi Yasinti, TBC Jaramba, Morogoro.
Asante Remi Yasinti kutoka Morogoro. Unajua makachu weye? Huu ni mchezo wa kupiga mbizi baharini ambao unapendwa sana na vijana huko Zanzibar, ingawa sio mchezo rahisi. Mwanamichezo wetu Mohamed Awadhi kutoka huko Unguja anasimulia kwa kina kuhusu makachu.
Huu ni mchezo wa kupiga mbizi ambao ni mchezo maarufu kwa vijana hapa visiwani Zanzibar. Mara nyingi mchezo huu huchezwa nyakati za jioni pembezoni mwa bahari, na wengi wao wanaocheza ni vijana wadogo.
Sisi tushazoea kuruka ni mmoja mmoja, kuruka makachu nini, yani sisi kuruka yetu tunakimbia.
Pamoja na kwamba sio mchezo rasmi, lakini umejizolea maarufu mkubwa kwa vijana visiwani hapa.
Ni mazoea tu vile tulivyozoea toka na mwanzo na awali zamani, tunakuja kuenjoy na kuja kupiga makwachu zoezi tofauti tofauti tunakuwa tunafanya. Tunakuwa tunaogelea.
Wengine wanasema vijana hao wanaocheza mchezo huu kwa kuwavutia watalii.
Tofauti kisha hapa pengine inaweza kujikana ile mashindano mbalimbali, inaweza toka nini huko tunakuja mazoezi kabisa ile tupate ile mudi hasa kabisa.
In short tunakuwa tunatengeneza bodi zetu sio wenyewe binafsi, na pia tunaonyesha vionyesho kwa hata kwa watalii wanaokuja wanakuwa wanapenda kazi yetu hapa Forodhani.
Kuruka waruke, wanakuja kutizama watu kuruka, wavae barakoa. Basi ombi langu ndio hilo.
Haya ndiyo maisha ya pwani. Kucheza na maji ni kitu cha kawaida, na hadi wengine wanafikia kubuni michezo wao. Nikiripoti Jaramba kutoka Zanzibar, Mohamed Awadh.
Asante Mohamed Awadhi kutoka Zanzibar. Nami nilikuwa Forodhani wakati fulani nikashuhudia makachu, nikatamani kujaribu. Tuelekee sasa katika habari za kimataifa za michezo mchana huu. Nyota wa Borussia Dortmund Jadon Sancho amepigwa faini na shirikisho la soka la Ujerumani DFB baada ya kupiga picha akiwa ananyoa bila kuvaa barakoa. Shirikisho hilo la soka la Ujerumani limesema mchezaji huyo amevunja sheria walizoziweka kwa wakati huu wa janga la corona na kuhatarisha afya yake makusudi. Pia mchezaji mwingine wa Borussia Dortmund Manuel Akanji amepigwa faini kwa kosa la kuvunja kanuni za ligi ya Ujerumani Bundesliga, huku timu yao ikiwa kiingia kifua kwa kusema wachezaji hao hawajavunja kanuni yoyote ile ya kiafya. Picha za wachezaji hao zimekuwa gumzo huko Ujerumani baada ya kuonekana kwenye kurasa za magazeti wakiwa wananyoa bila kuvaa barakoa, na shirikisho la soka la nchi hiyo limechukua hatua mara moja. Na mtazamaji wa TBC, tumefika tamati mwa habari za michezo na burudani hivi sasa, na tuangazie habari za mataifa mbalimbali mchana huu.
Habari za mataifa mbalimbali zinaanzia nchini Australia ambapo maelfu ya watu wameandamana katika mitaa ya jiji la Sydney kupinga mauaji yanayofanywa na polisi kwa wafungwa kwenye magereza nchini humo. Maandamano nchini Australia yamekuja siku chache baada ya Wamarekani kuandamana kufuatia kifo cha Marekani mwenye asili Afrika George Floyd kilichotokea mikononi mwa polisi. Waandamanaji nchini Australia wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali ikiwa ni njia ya kuunga mkono maandamano ya wiki mbili nchini Marekani kupinga mauaji ya watu weusi. Serikali ya Australia imekataza maandamano hayo kufuatia uwepo wa maambukizi ya virusi vya korona. Nchi za India na China zimekubaliana kumaliza mgogoro wa mpaka katika eneo la Ladakh. Taarifa hiyo imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa India muda mfupi kabla ya nchi hizo kuamua kukutana mpakani kuzungumzia mgogoro huo baada ya shutuma za kwamba India imeingiza majeshi yake katika eneo la China mara tatu mwezi uliopita. Maafisa wa India wamesema kabla ya kuanza kwa zoezi la usuluhishi watahakikisha kwamba vikosi vya jeshi vilivyopo mpakani vinaondoka na silaha zao. Mgogoro huo ulianza baada ya China kudai kwamba kilomita za mraba 90,000 kaskazini mwa India, wakati India ikidai kwamba ni kilomita za mraba 38,000 pekee ndio za China magharibi mwa milima ya Himalaya. Nchi hizo mbili zimekubaliana kukutana na kusuluhisha kwa amani mgogoro huo. Vikosi vya serikali ya Libya inayotambulika kimataifa vimesema kwa sasa vinaendelea na mapigano kukomboa miji iliyobaki ya Bani Walid na Sirte.
Vikosi hivyo tayari vimechukua udhibiti wa mji muhimu wa Tripoli kutoka kwa mbabe wa kivita Jenerali Khalifa Haftar. Msemaji wa serikali ya Waziri Mkuu Fayez El Sarraj, Mohamed Gnounou, amesema vikosi vya serikali vimeudhibiti kikamilifu mji wa Tarhuna uliopo kilomita 90 kusini mashariki mwa Tripoli. Msemaji wa jeshi la serikali hiyo inayotambulika kimataifa amesema vikosi vya serikali vimeingia katika mji wa Tarhuna bila mapigano baada ya vikosi vya Haftar kuondoka katika mji huo na kuelekea jangwani. Na wakati Marekani ikiomboleza kifo cha Marekani mweusi George Floyd, wakazi wa Mexico wameandamana kupinga mauaji yaliyofanywa na polisi kusini mwa nchi hiyo. Waandamanaji hao wanasema polisi walimkamata fundi mjenzi na kumpiga mpaka kusababisha kifo chake. Waziri anayesimamia haki za binadamu huko Mexico amelaani vikali mauaji hayo.
Asante Paul Alphonse kwa habari za mataifa mbalimbali ambazo zimeandaliwa na Judy Kalosai. Hadi hapo tunafika tamati mwa Dira ya Mchana. Usikose kujiunga nasi leo hii katika Jaramba Wikendi itakapotimia saa 1 kamili za usiku, itafuatiwa na Hadubini habari kwa kina majira saa 2 kamili za usiku. Ni dakika nyingine 120 ambazo hutotamani kuzikosa. Jina langu ni Ana Mwasioke, nikutakie mchana mzuri usio na bugudha na weekend njema. Kwa heri.